Siku moja baada ya serikali ya Zanzibar kukabidhi uendeshaji wa bandari yake kwa kampuni binafsi ya AGL ya Ufaransa, baadhi ya wadau na watumiaji wa bandari hiyo wameanza kulalamikia usumbufu mkubwa katika utoaji wa mizigo pamoja na kupanda kwa gharama za kulipia mizigo kutoka Tanzania bara. Serikali ya Zanzibar imekabidhi nyaraka za kujiondoa rasmi kwa shirika la bandari kushughulikia mizigo kutoka nje, hasa makontena na meli zinatia nanga katika bandari ya Zanzibar, na kazi hiyo kuchukuliwa na kampuni hiyo ya Ufaransa kuanzia sasa. Mwandishi wetu kutoka Zanzibar, Salma Said, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baadhi ya wafanyabiashara hususan wanaoingiza bidhaa za nafaka na mboga mboga kutoka Tanzania bara wamelalamika baada ya makabidhiano kati ya shirika la bandari Zanzibar chini ya uongozi wa mkurugenzi mkuu Nahat Mohamed Mahmud na kampuni ya AGL kutoka Ufaransa kuendesha bandari hiyo kwa miaka 5. Wafanya kazi kadhaa ambao wengi wao ni wachukuzi wa mizigo midogo midogo na waingizaji mizigo ya vyakula kutoka Tanzania wamelalamikia mabadiliko ya ghafla bila kutoa muda wa kujitayarisha juu ya utaratibu wa kuingia na kutoa mizigo baada ya kutakiwa kuwa na sare mpya pamoja na vitambulisho. Omar Makame na Sharif Hassan ni miongoni mwa mawakala wa uingizaji wa mizigo bandarini inayoingia kutoka Tanzania bara, wanasema.
Tulikuwa tunalipa kwenye tani 6 tunalipa 77,000, sasa hivi imekuwa 216,000. Ni jambo ambalo serikali wanatakiwa kutuangalia kwa sababu sisi ni watu wa chini au ni watu duni kabisa.
Biashara zangu kwa ufupi zinaharibika kwa sababu mzigo tangu ulipoletwa jana haujashuka, kulinganisha na bei imekuwa kubwa.
Mkurugenzi mkuu wa bandari ya Zanzibar Nahat Mohamed Mahfudh ameelezea matumaini ya makabidhiano hayo kuwa yatakuwa na ufanisi mkubwa wa kazi katika upakuaji na uteremshaji wa mizigo bandarini, ambapo jambo ambalo lilikuwa ni changamoto kubwa katika ucheleweshaji wa mizigo.
Katika upangaji makontena, katika access ya kuingia na kutoka, katika kujenga hii bandari kavu, katika kuweka transportation baina ya kule na hapa, lakini pia kujaribu kubadilisha tabia, tamaduni ambao ule sisi tuliokuwa tumeshauzoea wa bandari zetu.
Mwenyekiti wa shirika la bandari Joseph Meza alisema kampuni ya AGL itashughulikia kuendesha bandari ya Malindi katika ushushaji wa mizigo, lakini masuala ya usafirishaji wa abiria na umiliki wa bandari nyingine 5 itashughulikia shirika la bandari Zanzibar. Mwaka jana serikali iliamua kubinafsisha bandari yake kuu ya Malindi kutokana na kutoridhishwa na makusanyo ya mapato na kuitisha tenda kwa kampuni ambapo makampuni hayo hayakutajwa na hivyo kuzusha malalamiko makubwa kutoka kwa wapinzani. Mnamo Februari mwaka huu, serikali ilichagua kampuni ya African AGL na kupewa jukumu hilo kwa makubaliano ya miaka 5 kwa hatua ya awali ya uendeshaji wa bandari, hasa katika eneo la kuratibu mizigo na ukusanyaji wa mapato. Salma Said, DW, Zanzibar.